Maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti wamekabidhi wenzao kutoka nchi ya Guatemala kambi muhimu inayojulikana kama Forward Operating Base FOB ambayo itasaidia kuimarisha shughuli ya kudumisha amani nchini humo. Eneo hilo lililotengwa mwaka jana kusaidia maafisa wa polisi wa Haiti kulinda ufuo wa bahari na maeneo ya karibu lilinyakuliwa na magenge ya majambazi nchini humo kabla ya maafisa wa polisi wa Kenya kuirejesha kwa polisi wa Haiti.
Thank you.
Gracias.
IGPNH was a no-go zone. In fact, when we captured that IGPNH, the citizens through the social media were saying, how can it happen? What kind of force is that that can dare to go to IGPNH? And as we are talking right now, the renovation, refurbishment, and everything is being done for the IGPNH, and I have my troops of MSS currently occupying the IGPNH.
Able to pacify this area, although we got challenges, but what we have done, I think, a good work. What you can see, when we came here, the whole place here was bushy, and we had to secure the workers and the civilians so that they can renovate this building.
This facility for the MSS is an important step forward in the restoration of security in the Port-au-Prince area and the wider Haiti.
Turejee.